Bila Elie Mpanzu, nobody is asking kwa sababu they have that quality, wana huo ubora, wanao wachezaji ambao wanaweza kumweka nje Mpanzu na hakuna shabiki wa Simba akapiga kelele. Kwa hiyo kuna kitu kimebadilika kwenye kikosi cha Simba. Level yao imeongezeka na kama wataweza kumaintain hiki kikosi chao msimu ujao, dirisha kubwa la usajili wakaongeza tena watu watatu wanne kwenye baadhi ya maeneo, naamini Simba sasa itakuwa ni true title contender wa msimu ujao. Hata msimu huu kama Yanga wato up their socks, naamini kabisa Simba kuna kitu anaweza kufanya. Kwa hiyo Yanga hawatakiwi kuridhika kwamba they have been champions kwa hii misimu minne mfululizo, kwa sababu Azam they have a good manager ambaye Florent Ibenge, lakini they have good squad.
Florent Ibenge.
Simba ukiangalia wana Steve Barker is such a very good coach, lakini pia wana kikosi kizuri. Kuna wachezaji ambao wamekuja kuongeza kitu kwenye kikosi cha Simba. So Yanga kitu pekee ambacho wananufaika nacho ni hili gap la alama waliotengeneza kati yao dhidi ya mpinzani wao Simba. Lakini kama Simba angeshinda mchezo ule wa Dodoma Jiji, wakaenda game hii na Yanga wakiwa wako wamelingana point, nafikiri Yanga wasingekuwa na kupumzika kusema kwamba ule ufalme wetu tunaweza tukauretain kirahisi, lakini kwa namna ambavyo Simba wameonyesha leo, wamecheza dhidi ya the best team kwenye ligi kwa misimu minne mfululizo na wakawapa a tough game.
Hivi the best team in the league?
Yes. Yanga ni the best team in the league kwa sababu wao ndio mabingwa watetezi kwa miaka minne mfululizo.
Right now?
Hata sasa hivi still bado, kwa sababu ndo ukiangalia hawajapoteza mchezo wowote kwenye ligi kuu mpaka sasa.
How?
Lakini pia ndo timu ambayo imefungwa magoli machache kwenye ligi kuu mpaka sasa. Lakini pia ndo timu ambayo imefunga magoli mengi. So kwenye hiyo aspects bado Yanga is the best team kwenye ligi. Of course. Kwenye aspect hizo Yanga bado ni the best team kwenye ligi.
Aspect nyingine?
Of course kuna vitu vimepungua, intensity wise, kuna level za wachezaji mmoja mmoja zimedrop kidogo, lakini daraja la wale wachezaji wa Yanga ambao wanalo ndio ile ambalo tunaona hata kwenye michezo migumu wana manage kuweza kutoka wakiwa, yani tunabaki tu Simba alicheza vizuri, walistahili kushinda mchezo. Of course kuna hiyo debate ya offside, lakini kuna namna ambayo Yanga hata hii michezo migumu wanaweza kung'ang'ania na kutoka na alama yoyote. Kwa hiyo bado it's the best team until watakapopoteza ubingwa wao, tunaweza sasa tukaanza kudiscuss kitu kingine kwamba kuna namna Yanga imeshuka.
Okay. E bwana, kwa misimu kadhaa dabi ilikuwa inaamua pia champion. Mpaka hivi sasa unasemaje? Ingawa ndio kwanza duru ya kwanza, tayari ile perception Dickson Masanja mtaalamu.
Na kupata kwa uzuri zaidi hapa.
E bwana, uko live ndani ya redio ya watu Sports Extra na bila shaka dakika 90 na nyongeza zimetamatika. Sote tumeushuhudia mchezo, lakini pengine ABC ya baada ya dakika 90 kumalizika, nini kinazungumzwa kuanzia kwa mashabiki hadi kwa wadau, yani wadau mbalimbali ambao wamejitokeza kushuhudia mchezo huu?
Bwana, watu wengi wanaona kama Simba ilistahili kushinda mchezo wa leo, japo haijawa hivyo, lakini ni kama hata Simba wenyewe hawaamini ambacho kimetokea uwanjani mpaka sasa tunavyozungumza. Story bado zinaendelea kugusia namna ambavyo Simba imecheza, lakini haijafanikiwa kupata ushindi. Ni kama hawaamini wachezaji, baadhi bado wako uwanjani, baadhi ya viongozi wa Simba bado wako uwanjani wakipiga stori za hapa na pale, lakini mimi nilikuwa niko karibu kidogo na jukwaa la VVIP na nilisikia baadhi ya viongozi wa Simba wakinong'ona kwamba mchezo wa leo walipaswa kushinda, na design kama golikipa wa Young Africans Djigui Diarra ndiye ameamua mchezo, kwa sababu palipokuwa na presha kubwa alituliza presha. Palipotakiwa kufanya save kuiokoa timu yake amefanya. Kwa hiyo bila shaka kutajwa kama mchezaji bora mchezo huu sio jambo la kushangaza sana.
Sahihi. Upo na Amri KIEMBA?
Naam.
KIEMBA, kwa general view, yani kwa mtazamo wa ujumla, unaweza ku finalize ya kusema ya kwamba Simba wameifuata Yanga ilipo au Yanga imeshuka daraja lao la ubora?
Cha kwanza unawezi kudharau kile ambacho Simba wamekifanya kwenye madirisha mawili, hususan kwenye dirisha dogo. Wamejaribu kuongeza daraja la wachezaji kwenye kikosi chao, na ndio maana utaona asilimia kubwa ya kikosi kilichocheza leo ni wachezaji ambao wameongezwa aidha msimu huu ama kwenye dirisha dogo la usajili. Lakini pia hicho ndio ambacho unaweza ukakichukua kwa Simba kama kitu chanya. Lakini kwa Yanga ambavyo tumekuwa tukiitazama na mara nyingi watu wamekuwa wakilinganisha Yanga yenyewe na Yanga ilipokuwa, wamekuwa wakiona kama Yanga haipo kwenye wakati mzuri. Japo kwa sababu ya mapungufu mengi ya timu zingine za ligi ya Tanzania, bado Yanga wameendelea kuonekana wako bora. Kwa hiyo na ukiangalia namna ambavyo Yanga inacheza kwa msimu huu hasa chini ya Gonçalves, ni kwamba inapokutana na timu za madaraja ya kwao ndipo ambapo kila wakati wanayanga wanaiona timu yao haipo kuna wakati mzuri. Kwa nini? Kwa sababu kwanza mwalimu mwenyewe bado anaogopa kupoteza mchezo, kwa hiyo amekuwa akikutana na timu za madaraja ya sawa na ya kwake, amekuwa akichagua zaidi kuwa salama kuliko kujilipua kwenye mchezo wote. Kwa hiyo hiyo pia imekuwa sababu ya timu kuonekana inacheza kawaida, lakini mara nyingi kabisa tumekuwa tukizungumza na nikisisitiza kwamba wachezaji wengi wa Yanga wanacheza kwa madaraja ambayo yapo, lakini fomu yao imepotea.
Sahihi.
Kwa hiyo inakosekana kile kitu cha ziada pindi ambapo unapokutana na mpinzani ambaye naye ana quality au daraja kama ambalo wewe ulikuwa nalo. Kwa hiyo kwa mchezo wa leo bado imeendelea kuionyesha timu ya Yanga iko wapi. Kwanza tazama kikosi ambacho kilianza, alafu tazama benchi lao kabisa, unaweza kuona kwa kiasi gani timu inaonekana, inawezekana ina wachezaji wengi na si kikosi kipana kama ambavyo wao walikuwa nadhani. Nadhani pia ni alamu ambayo inapiga kwenye kikosi cha Yanga, lakini bado kwenye ligi unaona wameendelea kumaintain, na utaona mwisho wa mchezo mwalimu alichagua kwamba sare inamtosha. Kwa hiyo kabisa overview pia ulioiona ni kwamba ni kweli Yanga inapambana na fomu yake ambayo iliyopita, ambayo mpaka sasa inaonekana bado haijaifikia.
Kwa hiyo umeuruka mtego wangu kwamba Simba imeifuata Yanga ilipo na umeepuka eh?
Bado sijaiona. Yaani naiona Simba ikiendelea kuimarika, lakini sioni kama imefuata Yanga kwenye level ambayo ilikuwepo, japo kuna improvement kubwa sana kwenye kikosi cha Simba kuanzia kimbinu, lakini pia na madaraja ya wachezaji ambao wameongezeka. Tazama wachezaji ambao wameongezeka kwenye Simba, wanaiongezea kitu kikubwa sana, hususan kwenye maeneo ambayo Simba ilikuwa inapata shida kwenye haswa kwenye kutoka kwenye goli lao kwenda kushambulia kwa wapinzani. Kwa hiyo kabisa inawezekana unaiona Simba imefuata Yanga kwa jicho lako. Mimi naiona Simba imepandisha daraja, lakini imekutana na Yanga ambayo imeshindwa kufikia ile kiwango chake ambayo ilikiseti na kutawala mpira wa Tanzania kwa miaka 4.
KIEMBA, sawa, mimi nakuelewa, lakini wakati unagusia ishu ya Yanga wachezaji kushuka form zao ni swala. Kwa hiyo tunamuondoa mwalimu hapo katika hilo.
Unaweza ukamwona mwalimu, unaweza ukamuondoa kwa sababu wewe mwenyewe wanaotazama mpira wenyewe watakuwa mashahidi kwamba leo unavyomuona anavyocheza Abuya, anavyocheza Maxi, kwa timu ya Yanga kwa msimu huu unaweza kusema Abuya ndo mchezaji ambaye alikuwa kwenye fomu yake bora. Inawezekana wengine wanacheza, lakini yeye ndo alikuwa kwenye fomu yake bora na Pacome kwenye msimu huu. Lakini ukiona hao wachezaji leo kama hawajajionesha, basi tazama timu ya Yanga bila ya Abuya mwenye kiwango bora, bila ya Pacome ambaye alikuwa kama msaidizi. Itazame hii ndo Yanga ambayo wako nayo sasa hivi.
Okay. Sasa kwa namna ambavyo tukirejea kwa Simba baada ya sare ya leo ni kama wanaweza kujipiga kifua hivi sasa na kuamini kwamba okay, tuna sehemu ya kuanzia, kwa sababu moja ya mechi ambayo ilikuwa inawafanya kuwa wanyonge ni mechi ya dabi ya Kariakoo. Kuna namna sasa inakwenda kuboost morali kwa wao kuendelea kujisukuma kuwania ubingwa wa ligi kuu.
Ya, huwezi kuitoa kwenye mbio za ubingwa kwa sababu ya michezo ambayo imebaki, lakini pia kwa daraja ambalo timu imekuwa ikionyesha toka Steve Barker amekabidhiwa timu na maboresho ambayo yamefanyika kwenye timu. Kwa hiyo hii mechi ni boost kubwa sana kwa Simba kuelekea mbio za kufikia mwisho wa msimu.
Lakini pia inaongeza hali pia kwa wachezaji, kwa sababu timu imetoka kupoteza michezo 6 mfululizo ya dabi. Wao wanakuwa kama kikosi cha kwanza kuweza kutoa sare baada ya michezo 6. Lakini pia tazama sajili mpya ambazo zimekuja na kujihakikishia nafasi kwenye timu, lakini pia kuweza kuongeza daraja ambalo lipo. Kwa hiyo Simba unajua kuna kitu kimoja, yani mimi na wewe Kampita tukiwa na milioni 10 tumepata hela, lakini kwa mwenye ambaye alikuwa na milioni 200 300 bado anaona hajapata pesa. Kwa Simba hiki ambacho wamekipata ukilinganisha na misimu miwili mitatu dhidi ya mpinzani wao, hiki ni kikubwa sana na kinapaswa kutunzwa kuanzia hapo kuelekea kule ambako wao walikuwepo wakakubali kuporomoka.
Sahihi. Kwa Yanga inakwenda kushusha morali na maswali yanakwenda kuwa mengi zaidi kwenye eneo la utawala, lakini pia hata kwa benchi la ufundi na wachezaji kwa ujumla.
Kwa utawala pesa inakuwa kubwa, kwa sababu utakumbuka baada ya usajili wa dirisha kubwa utawala ulikuwa kwenye presha kubwa na ukajaribu kuzima hizo presha kwa kusajili tena. Lakini tazama Yanga baada ya usajili na hiki ambacho kinaonekana, inawezekana watu wamekuwa wakitazama Yanga kwa sababu inashinda, lakini ule ubora ambao sisi tulikuwa tunapigia makelele na kusema hatuoni ndo huu ambao leo unaweza ukawa umejidhihirisha. Kwa hiyo kuna kitu pia uongozi, pressure itaongezeka, lakini pia kwa wachezaji kwamba mbali na kusajili zaidi ya wachezaji 10 kwa msimu huu, bado timu inaonekana inahitaji kusajili tena, kwa sababu hata ukiangalia wakati timu inacheza kiwanjani unaweza ukamwonea huruma Gonçalves kwamba ni nani anamuingiza ili aende akabadilishe au matukio ambayo hayaendi sawa baada ya kuanzisha kikosi chote cha kwanza ndani ya kiwanja.
Bwana KIEMBA, sisi tunaamini kwamba Zanzibar pako salama. Naamini mtarejea salama.
Ukizingatia mwezi wa Ramadhani, yani Zanzibar ni tulivu kabisa.
Mimi nilikuwa najua bwana mtatuwakilisha vyema bwana.
Inshallah.
Asante sana KIEMBA bwana. Masanja.
Naam.
Bwana, kwa hiyo unatuachaje bwana Masanja ndugu yangu mtaalamu?
Bwana, baada ya tambo nyingi, baada ya mengi kuzungumzwa, lakini mwisho wa siku hakuna ambaye ameondoka na kile ambacho alikuwa anakitarajia. Matokeo haya inaonekana kwa wengine ni ahueni, lakini kwa wengine wamepata nafasi ya wao kuepuka dhama na lawama. Kwa hiyo sasa hivi mji wote shwari, nchi imetulia, bila shaka mambo yataenda vizuri.
Kwa hiyo Nasoro Mwinchui atakuwa amekiepuka kile kikombe ama ile kauli iliyotolewa na rais wa TFF Wallace Karia hapo jana bila shaka.
Bila shaka. Na leo Mwinchui bwana, kwa kama kumbukumbu zangu ziko sawa, ametoa kadi moja tu.
Bwana.
Na kadi hiyo ameonyeshwa Damaro, kadi ya njano, lakini matukio mengine hakuwa na matukio makubwa ambayo ya kutisha pengine ambayo unaweza ukamhukumu nayo mwamuzi.
Kwa hiyo kumbe dabi, kumbe ni mazoea tu, wakati mwingine ni pressure tu zisizokuwa na msingi kwa waamuzi wetu.
Alafu nakukumbusha tu kwamba Nasoro Mwinchui hana beji ya FIFA kwa sasa.
Bwana. Anaitafuta hiyo.
Wasaidizi wake wote ambao walikuwa wamemzunguka mpaka fourth official kwa maana ya Ramadhani Kayoko, wote wana beji za FIFA.
Hakuna nyakati wakati mwingine bwana umri unaongeza busara kwa mtu yoyote ule. Yaani umri alionao KIEMBA na wewe Masanja.
Sio busara, wanasema kwa sababu ameshakutana na matukio mengi, ameshaamua mambo mengi.
Sahihi. Sahihi.
Kwa hiyo uzoefu wake unamsaidia, lakini vile vile tunasema nyani mzee amekwepa mishale mingi.
Bwana, basi huyu ndio mwamuzi wetu bora. Sasa unajua ukishamudu mechi za namna hii bwana, ni viashiria kwamba waamuzi bora tunao, basi tu ni namna ambavyo hata hizi klabu zetu zimekuwa zikishinikiza na kuwatoa wao wenyewe relini, lakini naamini kwa hichi ambacho amekionyesha Mwinchui, hizi pressure za kwenda sijui kuchukua Misri sijui Morocco sijui wapi, nadhani kamati ya waamuzi ifikie hatua ya kuamini waamuzi tulionao.
Mimi na bado nasimama na kauli ya legend Amri KIEMBA, alisema kama Nasoro Mwinchui ataamua kuwa mwamuzi bora wa mchezo wa watani wa jadi, basi atakuwa mwamuzi bora. Kwa hiyo nafikiri natembea na kauli hiyo. Kilichotokea uwanjani ni kile ambacho alikizungumza legend. Kama ingekuwa vinginevyo, basi tungesema hakuamua kuwa mwamuzi bora, kwa sababu yametokea haya tuliyoyaona leo, basi ameamua kuwa ambavyo legend alisema.
Sasa kwa kifupi ni kwamba waamuzi wetu wakiamua kuchezesha vizuri Ndio tafsiri yake hiyo, kwa sababu huyu hajawahi kuchezesha dabi, mbona amechezesha vizuri? Wakiamua, na sio Mwinchu peke yake, wengi hawaamui kuwa bora.
Ndio, ndo maana nasema kwamba waamuzi basi tu wakati mwingine inaweza ndo kama hivyo wanasema siku mbaya kazini. Wakati mwingine unaweza ukasema mwamuzi anakuwa nyuma ya matukio, lakini yote kwa yote bado waamuzi wakiamua kupandisha soksi zao wanaweza.
makosa kibinadamu, Asante Masanja bwana, mimi niwatakie mapumziko mema na safari njema kurejea kuvuka maji, tukiamini kwamba kesho pia ni siku, panapo majaliwa tutakuwa na tunasema highlights kwa kile ambacho kimejiri katika dabi ya Kariakoo.
Shukrani sana Kampista, kazi mliotuagiza Team Sports Extra bila shaka tumeifanya.
Amenyosha maelezo kaka, karibu sana tena Kubara bana.
Shukrani sana.
Asante. Bwana, umesikia maelezo ya kina. Najua ni heri kuona mara moja kuliko kusimuliwa mara 100.
Kabisa.
Kwa hiyo hawa ndio walikuwa pale kwenye field yenyewe kabisa. Natamani kusikia maoni ya wadau mbalimbali kuhusiana na